Na ndugu mtazamaji, kama unavyoona, karibu tena katika Erastobe Food Product TV ili uweze kujifunza. Ya leo tuko huku, tuko na mti fulani unaitwa cypress kama unavyoiona. Huu ni mti aina ya cypress. Huu mti, ndugu mtazamaji, ina kazi kubwa sana katika mwili wa binadamu. Ya wengine kwa Kiswahili inajulikana kama mkambokambo. Huu mti ina faida kubwa. Kwanza ukiinusa utasikia kabisa ina harufu, inatoa harufu moja nzuri sana. Kwa hiyo hata chai yako unaweza ukaitumia ikakusaidia. Faida yake namba moja, mti huu ni pamoja na kusaidia magonjwa yote kwenye mfumo wa upumuaji. Inasaidia vizuri sana na kukuepusha na magonjwa yote kwenye mfumo wa upumuaji, kimaana ya magonjwa kama asthma inasaidia sana, kifua, mafua makali. Unachemsha majani yake haya, alafu unapata glasi moja kutwa mara mbili ndani ya siku 14, itakusaidia sana. Lakini pia mti huu hutoa mbegu. Kwa mfano hapa sisi tumechukua ambayo bado hajaanza kutoa mbegu. Mti huu mbegu zake ukizichukua alafu ukazichemsha vizuri, ukapata chai yake, ukatumia glasi moja kutwa mara mbili, itakusaidia sana kuondoa matatizo yote kwenye mfumo wa uzazi. Lakini faida nyingine ya cypress ni pamoja na kutibu magonjwa au infection, maambukizi kwenye mfumo wa mkojo. Unaona, nikimaanisha figo, kibofu cha mkojo, mrija wa urethra, ya inasaidia sana. Mfano urinary tract infection, kimaana ya UTI inatibu, lakini pia inatibu magonjwa ya gono, kaswende, unaona fangasi aina zote inasaidia vibaya mno. Ukitumia majani yake, ukichanganya na mbegu zake, ukichemsha vizuri, unapata glasi moja asubuhi na jioni, itakusaidia sana ndani ya siku 21. Lakini ndugu mtazamaji, pia mti wa cypress inasaidia sana kuimarisha kinga za mwili katika mwili wa binadamu, yani immune system. Kama utatumia chai yake mara kwa mara, basi kinga zako zitaimarika maradufu na utakuwa vizuri kabisa. Lakini pia cypress inasaidia sana mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, inaimarisha mfumo wa mmeng'enyo wa chakula na kukaa vizuri kabisa. Kwa hivyo kama utatumia cypress basi ni nzuri sana, hata unaweza ukatafuna, ni nzuri sana, unatumia chai yake safi. Na pia cypress ni nzuri sana kwa kuimarisha mifupa. Ina silicon kama unavyoona hostel. Inasaidia sana kuimarisha mifupa yako na utakaa vizuri kabisa. Lakini ndugu mtazamaji, kwa mtu ambaye ana vidonda vya nje, ya unachemsha haya majani vizuri, alafu unakuwa unaoshea kidonda cha nje mara kwa mara, unaoshea kidonda, inakaa vizuri na inaweza ikafunga kwa muda mfupi. Na kwa wale watu ambao wana uvimbe mbalimbali katika mfano uvimbe wenye fibroids, mfano wa kina mama, au vimbe mbalimbali hizo inflammations, basi ukinywa chai yake itakusaidia sana kukuweka sawa na itakutibu. Na ndugu mtazamaji, mwisho kabisa, cypress ni nzuri sana kwa magonjwa ya ngozi. Yes, kama mtu ana shida ya ngozi, fungus labda ya ngozi, mwasho, dermatitis, inasaidia sana kwa sababu chai yake inayo antioxidant na pamoja na phytochemicals ambayo inaenda kutatua tatizo hilo vizuri kabisa. Kwa hivyo tumia chai yake, unapata glasi moja kutwa mara mbili ndani ya siku 21, sasa na wiki tatu, basi utakaa vizuri kabisa. Ya, na kwa wewe ambao unataka kusafisha figo zako, tumia chai ya cypress, itakusaidia sana kusafisha figo zako vizuri kabisa. Huu ni mti mdogo lakini unakuwa mti mkubwa sana. Mtazamaji, kwa siku ya leo sina la ziada. Ya, nafikiri umejifunza na umejua faida ambazo kutokana na mti huu cypress, nafikiri unaufahamu. Ya, unaweza ukautumia na ukapata faida nyingi. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.